Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zari Boss Lady na mwanaume wake huyu ambaye kwa sasa hivi yupo naye kwenye mahusiano. Watu wanasema ni KIBENTEN, watu wanasema ni mdogo kiumri, watu wanasema mara analingana na Pinto mtoto wa Zari Boss Lady, kwamba bwana huyu jamaa bado ni mdogo kiumri na nini, lakini Zari Boss Lady ameamua kumbemenda. Lakini yote na yote penzi lao linazidi kuteleza kila siku, tunaona liko fire, au sio? Mwanzo Zari Boss Lady aliweza kukanusha na kuwatukana sana Watanzania. Tanzania sijui tuna shobo, Tanzania tunapenda kukurupukia mambo, Watanzania sijui tunafanyaje. Na hiyo hapo hivi aliweza kuzungumzia kipindi kile ambako Zari Boss Lady bwana amekuja nchini Tanzania, akaenda kidimbwi kwenye show ya Jux ambako alikuwa na huyo bwana wake, ndio mara ya kwanza kabisa kuonekana na Watanzania walio wengi wakaanza kusema he, kumbe Zari Boss Lady yupo kwenye mahusiano, kumbe Zari Boss Lady yupo kwenye mahusiano. Lakini Zari alikuja kuwajibu na kusema acheni shobo, kuna nini sasa hapo kipya ambacho kinawafanya mshangae sana? Watu wakasema oh, inawezekana kumbe labda ni marafiki tu, ndio maana Zari Boss Lady anasema kuna nini hapo kipya, kuna nini cha kuwashangaza, kuna nini cha kustua? Mnajifanya mmestuka sana, kuna nini kipya? Mbona Waganda wanaga shobo? Kwa nini Watanzania kila siku ndio nyie mna shobo? Sijui ni nini. Mambo ni mengi kweli kweli ambayo aliweza kuyazungumza, lakini pia sasa hivi bwana Mange Kimambi naye ameamua kuzungumzia ikapo kidogo, na anasema kwamba anajaribu kuipa thamani lakini inashindikana. Anajaribu kuiwekea mfuatilio, yani kuiwekea anasema kwamba anajaribu kuiona kama inanoga lakini inakataa. Unaona bwana Mange Kimambi anasema yani kapo mimi sielewi kabisa. Na tunafahamu Mange Kimambi siku zote hawezi kuielewa kapo ya Zari Boss Lady bwana, hata kama iweje, hasimu wake sana. Kwa hiyo kusema mtu fulani ya mliendana fresh, hapana. Kwa sababu awe na Diamond, Mange Kimambi anasema Zari ni shangazi kwa Diamond. Awe na nani, kila mmoja hafiti kwa Zari Boss Lady kutokana na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana akapost hapa video ya Zari akiwa na huyu mpenzi wake, alafu anakuja na kusema kwamba Zari penzi linazidi kukolea nazi kilitoa leo. Anajilazimisha sana kuwaona kama wananoga, ila anashindwa. Inakuja inakataa. Inakuja inakataa. Anasema kama basi wenyewe mnaikubali kapo hii ya Zari Boss Lady na huyo mpenzi wake, hebu naombeni tufahamiane. Kwa sababu kwamba Zari punguza tu, kwamba Zari punguza tu utie mchele. Vibwana vitoto vya nini na mahusiano yenyewe hata ya dumu, kucha kuna badilisha badilisha, sio vizuri. So anasema Zari punguza tu utie mchele, au Zari punguza tu utie mchele, lakini anaonyesha labda Zari punguza tui utie mchele. Anasema vibwana vitoto vya nini na mahusiano yenyewe hata ya dumu, kutwa kuvibadilisha badilisha. Huyu akaja akasema hapana jamani, hata mimi kiukweli hii kapo sielewi. Kwa sababu kwamba timu Zari Boss Lady kama nawaona yani walivyokuwa wanamtetea na kumuona Zari Boss Lady wa maana, sijui Boss Lady hana shida na Diamond, sasa hivi hana shida na Diamond, kwamba oh, Zari Boss Lady hana shida na wala Zari Boss Lady pia hana shida na Diamond ila wanadeti, ila anadeti vinuka mkojo. Anasema kwamba timu Zari Boss Lady inawaonea sana huruma, wamenywea sasa hivi hata hawaongei. Anasema ameshamuona bosi wao ni kilaza. Kwamba yale maneno ya timu Zari Boss Lady kwamba bwana Zari hana shida, Zari Boss Lady bwana hana shida na Diamond, Diamond bwana hana uwezo tena wa kuwa na Zari Boss Lady, lakini wamekuja kusikitishwa na Zari Boss Lady baada ya kuanza kudeti na vinuka mkojo. Eti wamenywea sasa hivi hawaongei tena. Zile page, of course, zile page za timu Zari Boss Lady ambazo walikuwa wanamteteaga zamani, walikuwa na nguvu kweli kweli, sasa hivi ni kama vile zimeanza kupoteza nguvu hivi. Kwa hiyo nadhani bosi wao anawaangusha mashabiki zake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mwingine anasemaje huyu? Anasema kwamba kwa hiyo watoto wa Zari Boss Lady wanamuita mwenzao baba, haki dunia bwana. Eti kwa hiyo watoto wa Zari Boss Lady wanamuita mwenzao, yani pia kwa sababu pia huyu ni mtoto wa Zari Boss Lady, watu wanavyomuona. Kwa Kwa anasema kwa hiyo watoto wa Zari Boss Lady wanamuita mwenzao baba. Huyu akaja akasema kwamba hivi yule mwenye piko kichwani alishaga wapi jamani? Anasema kwamba Zari Boss Lady ni kichaa anayejua kuoga na kujipamba, anahitaji kuwekwa chini ya uangalizi mkubwa sana, iko siku atalala hata na sasa kwamba anavyonyanyukia hilo busu yani Zari Boss Lady anasimamia kabisa kucha kupata hilo busu, kitoto kirefu hiki. Kwa sababu kwamba akacheki DNA, inawezekana kule hospitali walimchanganyia mtoto, sio kwa kufanana huko aisee. Alafu mmemsikia anavyoongea, inawezekana ni wale watoto waliochelewa kusema. Eti huyu mwanaume wake na Zari Boss Lady bwana, inawezekana ni mtoto wake Zari Boss Lady. Kwa wakapime DNA, inawezekana walimchanganya hospitali, walimchanganyia mtoto. Lakini vile vile jinsi ambavyo mpenzi wa Zari Boss Lady anazungumza, basi huyu hapa anasema ni kama vile wale watoto waliochelewa kuongea. Haya bwana jamani, kazi ipo kweli kweli, mambo ni mengi, wakati ndo hautoshi. Lakini Zari Boss Lady anaendelea kuenjoy kwenye maisha yake, anaendelea kula bata, anaendelea kupata burudani. Kwa hiyo nyie kama mnamsema yeye Zari Boss Lady ana shida, nyie msemeni tu vyovyote mtakavyotaka, lakini yeye maisha yake anazidi kusonga, maisha yake anazidi kuwa mulua mulua, maisha yake anazidi kupendeza. Unaona bwana. Kwa hiyo yeye ana shida kabisa. Ndio maana kila siku tunazidi kuona watu wanamsema, lakini yeye ndo kwanza hata ajali anazidi kuposti mapicha picha pamoja na mavideo video kwenye akaunti yake ya Snapchat. Hii hapa hivi inaonyesha jinsi gani ambavyo anabodha, anadharau watu wanaomtolea mapovu. Anadharau watu ambao wanamsema vibaya. Kwa sometimes yake inasaidia sana. Naishi maisha yako tu. Ndio maana hata Kajala Masanja anasema kama mkiniona mimi mjinga basi wacha niwathibitishie kabisa, ili mfahamu kwamba kweli mimi ni mjinga, sina akili. Unaona bwana. Weka comment yako hapo chini na sita pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.